Mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzetu, mimi naitwa Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, nipo na Yaya Mkazuzu, my brother huyu kutoka Clouds, lakini leo anawakilisha tupo na New Keko Toroli ambapo wamekuja kuzindua mashindano ya Ndondo Cup kwa msimu huu wa mwaka 2021. Mambo vipi kiongozi?
Mambo ni poa, mambo ni fresh.
Bwana, msimu huu kidogo kuna vitu vingi ambavyo vimenifurahisha ambavyo vimekuwa tofauti. Nataka uniambie mliwaza nini? Manake zawadi kidogo imeonekana kuwa nono kwa maana milioni 20, lakini mmeandisha Ndondo Cup ya wanawake. Target yenu hasa ilikuwa ni nini kuanzia kwenye zawadi pamoja na kushirikisha mpaka wanawake?
Target ya kwanza ya Ndondo Cup wakati inaanzishwa ni kuwa platform au daraja la kusaidia vijana ambao wako mtaani, wana uwezo wa kucheza mpira lakini wanakosa sehemu ambapo watu wenye nafasi ama timu kubwa zinaweza kuwaona. Kwa hiyo ilikuwa ni lengo la mama la kwanza la Ndondo Cup, kuona tunawasaidia vijana ambao wana uwezo, wanacheza mtaani, wana vipaji. Kwa hiyo Ndondo Cup, ndio maana unaona Ndondo Cup huwa tunaalikaga makocha, kwa sababu bahati nzuri inachezwa kipindi ambacho ligi zinakuwa zimesimama. Kwa hiyo huwa sisi tunatumia juhudi zetu kualika makocha wa timu mbalimbali za ligi kuu na ligi daraja la kwanza waje waone. Kwa hiyo wakiona pale na wachezaji wengi tu wampata nafasi ya kusajiliwa moja kwa moja kutoka mtaani anaenda kwenye timu za ligi daraja la kwanza ama timu za ligi kuu. Hiyo ilikuwa lengo la kwanza. Lakini baada ya kucheza misimu kama mitatu tukaona kuna namna gani tunacheza, ni ndondo ambayo inacheza watu wakubwa, tunachanganya kwa sababu kanuni zinasema kila timu ina nafasi ya kutumia wachezaji watano wa ligi kuu wa Premier. Kwa hiyo baadaye tukaona kuna haja ya vijana, tukaanzisha Ndondo Academy. Vijana chini ya miaka 15. Nakumbuka msimu wa kwanza tulimpata kijana Rabin Sanga ambaye alikuwa mchezaji bora, akapata nafasi ya kwenda hadi Besiktas Uturuki kufanya majaribio, ambao umri wake ndio ambao ulikuwa unakwamisha. Tunasubiri akamilishe umri wa miaka 18 ili aweze kwenda tena, kwa sababu walituahidi hivyo, kwa sababu sasa hivi yuko kwenye program maalum na tunavyozungumza yupo timu ya Gwambina kwenye ya timu za vijana hivi sasa. Lakini ni ukweli ambao usiopingika hivi sasa tunazungumzia soka la wanawake limekuwa, ukiangalia ligi kuu ya wanawake Tanzania imekuwa na hamasa kubwa sana hivi sasa. Tumeona timu yetu ya taifa ya wanawake senior pamoja na za vijana zimefanikiwa zaidi kuliko hata timu ya wanaume kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati, lakini michuano mingine ambayo ilikuwa inapata mialiko hata ya kanda ya kusini mwa Afrika inafanya vizuri. Lakini pia ni ushahidi tumeona Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu kwenye hotuba zake wakati anamwapisha, nakumbuka naibu waziri Gekul alisisitiza kwamba kasimamie lakini zaidi timu za wanawake. Unaona gani namna gani mchezo huu unapewa nguvu, lakini CAF, FIFA na wenyewe wanaweka bajeti kubwa kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo sisi Ndondo Cup, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kusaidia na kuunga jitihada mkono zinazofanywa na TFF kupitia chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam, tukaona kuna ulazima na sisi kuanzisha ndondo ya wanawake, kwa sababu mtaani wapo wanawake wengi na tunashuhudia kwenye michuano ya ndondo wanawake wamekuwa wakihudhuria tofauti na kawaida. Kwa hiyo tukasema tuanzishe michuano yao. Kwa hiyo Ndondo Cup ya wanawake itakuja, ambao kimsingi tunataraji tutaanza msimu huu na timu 8. Zitakuwepo timu 8 ambazo zitaanza kucheza kwa hatua ya makundi, baadaye nusu fainali na baadaye fainali. Lengo ni kusapoti jitihada za TFF katika kukuza soka kupitia chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam.
Nataka nifahamu hapo, yatakuwa yanafanyika kwa wakati mmoja kwa mkupuo ama itaanza hili baada ya kuisha hili linakuja, namna ya uendeshaji?
Uendeshaji wake utakuwa wakati michuano mingine inaendelea na yenyewe itakuwa inaendelea. Kwa sababu target ni kwamba tusiingiliane na ratiba nyingine. Kwa sababu mashabiki wa soka siku zote wanasema ni wale wale. Ndio maana mara nyingi huwa tunasubiri ligi iishe, au sisi tunaweza tukaanza taratibu hatua za awali wakati ligi inaisha. Ikiisha ligi na sisi ndio tunakuwa tumechanganyia ili kuingiza, kwa sababu tumezungumza hapo awali kwamba wachezaji wa tano wanatoka kwenye timu za ligi kuu. Ukichezesha sasa hivi na ndondo ilivyo, tunaona kuna timu zinalipa 300,000 kwa mechi moja mchezaji. Kwa hiyo kuna wachezaji wengine wanakimbia timu zao.
Ndio.
Kwa hiyo tutasubiriana. Kwa hiyo hata hiyo ya wanawake, kwa sababu kuna wanawake wanacheza katika timu mbalimbali za ligi za wanawake, wanaweza wakaalikwa katika hizi timu ambazo zitaanzishwa huko mitaani. Kwa hiyo tutasubiri ligi zingine zikiisha, michuano ya wanawake, michuano ya vijana kama tulivyosikia hapa, tutatumia kituo cha JK Park pale ambao tumeingia nao partner. Kwa hiyo watachezea pale kwa sababu pale mazingira kidogo yanawafavor vijana wadogo. Umeshaona. Lakini pia michuano ya wanawake tunaangalia tuna uwezekano wa kutumia pale na viwanja vingine rafiki ndani ya jiji la Dar es Salaam ambavyo vinafikika na ule uswahili ukaendelea kuwepo. Yaani lengo sio kuwaondoa Waswahili. Yaani
Udambu Bwana Mbwiga anasema
unaweza ukapeleka wanawake JK Park ukajikuta mwanamke wa Toroli akashindwa kwenda, sio sehemu yake.
kwenda, ndio.
Lakini hawa wakienda kucheza pale Bandari kuna burudani yake, kuna aina ya watu wake.
Bandari.
Kwa hiyo tutaangalia mazingira yote yote haya.
Ndio wito wako sasa kwa wanaokutazama pale, wadau wa Ndondo Cup, ambapo Uswahilini kule ambapo vinatoka vipaji vingi sana, watu wangependa kutamani, wito wako nini sasa?
Wito wangu kwanza niseme burudani imerejea. Burudani ya Ndondo Cup ina fursa ndani yake. Siku zote sisi tunashiriki, na msimu huu kwa taasisi yetu sisi tunasema huu ni msimu ama ni kipindi cha michongo, cha kupeana michongo. Kwa hiyo kwa wewe kijana, wewe mama, wewe dada, usione aibu kuitumia fursa ya Ndondo Cup. Ya biashara yoyote unaweza ukafanya pale, lakini sisi pia milango yetu huwa wazi.
Ndio.
Tunapokea idea yoyote.
Ndio.
Wewe ukiona mimi kwamba ukiona mimi kwenye Ndondo bwana pale, mbona mimi naweza nikafanya kitu hiki kikaongeza kitu, sisi tunakukaribisha.
Mnawafungulia dunia.
Na watoto wa mkoa wakija, tunawapa platform ya wao kufanya vitu vyao, kujitengenezea vipato, lakini pia kutengeneza heshima na jina, na ikawa ni sehemu nyingine ya kuwafungulia dunia.
Slogan ni bado hii ama kuna slogan mpya?
Slogan tunasema ni kazi kazi.
Kazi kazi.
Ndondo Cup 2021 kazi kazi, kwa sababu hiki ni kipindi cha kufanya kazi. Usipofanya kazi kiukweli utabaki kuwalaumu watu.
Bana, nikushukuru sana Mkazuzu. Kama ulivyosikia ni kazi kazi. Kama unavyofahamu vipaji vingi vinatokea huku Uswahilini. Na hapa tupo Keko Toroli. Kaa tayari kuisubiri Ndondo Cup 2021 ambayo imecombine na wasichana pamoja na vijana wadogo ambao wanaweza kuja kuwa hazina kubwa sana kwa taifa hili la Tanzania. Nyuma ya kamera alikuwa mwanangu kutoka Soka Online anaitwa Felix. Mimi naitwa Isaya Dede, Umoja wa Mataifa.